Habari na heri ya mwaka mpya. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuiunga mkono Ananias Edgar TV chini ya kampuni ya Foma Entertainment. Bila nyie sie sie chochote. Lakini pia nina habari njema mwaka huu 2022 ni kwamba tunakukaribisha kwenye group letu la WhatsApp kwa ada ya shilingi 10,000 tu kwa kila mwezi. Huko utapata kuzisikiliza simulizi mbili kila siku. Yani moja ni ya riwaya na nyingine ni ya kijasusi au kivita. Simulizi hizo zinasimuliwa na Ananias Edgar pamoja na Volda bin Baijuka. Kwa utaratibu wa kujiunga tafadhali wasiliana na timu yetu kwa WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 255 659 982764. Karibu ulimwengu wa simulizi ndani ya kampuni ya Foma Entertainment. Asanteni.
Kuna watu wakisikia neno hadithi wanajua huo ni uongo. Tazama, tazama, amekuja huyo, anatuletea uongo wa kale. Sasa huu sio wa kale, ni juzi tu, na maanisha mwaka 2020. Hadithi ya Lilian Wawira Gatimu na mume wake Ezekiel Mwangi Maina. Hadithi yao ni kama filamu vile. Wapenzi hao waligonga vichwa vya habari mtandaoni nchini Kenya baada ya kufanya harusi yao Disemba 19 mwaka 2020. Ilikuwa ni Jumamosi hiyo. Lakini si picha tu maridadi za harusi yao ambazo zilizungumziwa. Wengi wamekuwa wakizungumzia tofauti kubwa ya kimo kati ya wapenzi hao wawili. Lilian Wawira Gatimu ambaye ana umri wa miaka 28 alikuwa na urefu wa zaidi ya futi 7 hivi, huku mumewe Ezekiel Mwangi Maina mwenye umri wa miaka 33 alikuwa na urefu angalau futi 3 tu. Wanandoa hawa walikutana Aprili ya mwaka 2017 katika harusi ya rafiki yao wa karibu. Kwanza hawakuwa hata marafiki, lakini Lilian anasema alivutiwa sana na ujasiri wa Bwana Mwangi. Mara moja tu aliponiona, yeye aliomba namba yangu ya simu. Nikajiambia huyu ndiye mume wangu wa kweli sasa. Urafiki wao wa zaidi ya miaka 3 ukaanzia hapo. Lakini wanasema haikuwa safari rahisi. Ilijawa na panda shuka za kila aina. Si unafahamu mapenzi tena. Kwanza familia Bwana Mwangi haikutaka kabisa kumuona mtoto wao akiwa na mpenzi mrefu kama mlingoti vile. Walijaribu kwa kila njia kumshawishi amwache na kutafuta mpenzi wa kimo chake, lakini alishindwa. Walikuwa wakisema mimi ni mrefu sana na pia nina umri mkubwa kumshinda mume wangu, alieleza Bi Lilian. Bi Lilian ni mwinjilisti wa kanisa la Anglikana mjini Baringo. Naye Bwana Mwangi ni mfanyabiashara. Baadhi mitandaoni wamedai kwamba Lilian alikubali kuolewa na mwanaume huyo mfupi kwa sababu Mwangi ana hela nyingi. Lakini je, madai hayo yana ukweli ndani yake? Bwana Mwangi anaeleza kwamba mapenzi yao hayakujengwa kwa msingi wa pesa. Unajua, kama tungekuwa na pesa nyingi, tungekuwa Fungate Dubai ama Masai Mara, lakini sisi tuko hapa hapa nyumbani tu. Basi ni nini haswa kilichomvutia Lilian kwa mwanaume huyo? Ni vigumu sana Mwangi akasirike. Ana utu mwema. Ni mtu ambaye sipati shida hata kidogo kuishi naye. Na ananipenda sana. Ananiita baby, honey, sweetheart. Licha ya kwamba mimi ndiyo mrefu. Siku ya harusi yao walijiunga na ndugu, jamaa na marafiki kuweza kusherekea penzi lao, ambalo kwa muda huo lilikuwa na umri zaidi ya miaka 3. Na hata familia Bwana Mwangi hatimaye walimkubali mkewe. Nao pia walihudhuria harusi yao. Lakini walipoteza baadhi ya marafiki ambao waliwathamini hapo mbeleni. Wengine walinitusi, wakaniambia maneno yasiyofaa kabisa. Baadhi wakasema nitafute mtu mrefu kama mimi, lakini yuko wapi sasa? Huyu ni mpendaye amekuja, anasema Lilian.
Lakini licha ya hayo yote, wapenzi hao wawili wameendelea kuwa imara katika penzi lao. Huku Lilian akisisitiza kwamba anamheshimu sana mumewe licha ya kimo chake. Anasema yeye ndiyo kichwa cha familia nyumbani. Mara kwa mara sisi pia hukoseana kama tu wapenzi wengine. Lakini yeye ni mpole na amenifundisha kuomba msamaha. Sasa kwa nini nimkatae? Hata hivyo, kwao nyumbani wanasema kwamba imewalazimu kutengeneza kitanda specially kwa sababu ya kimo cha Lilian. Hata godoro lao hununua kutoka kiwandani, kwani hakuna godoro ambalo linaweza kumtoshea madukani. Mungu azidi kuwabariki watu hawa, na wangependa kuwa na familia nzuri kabisa. Hebu imagine, tangu juzi hapo, yani juzi namaanisha mwaka 2020, watu hawa bado wanaishi, wana upendo mkubwa sana. Basi Mungu aendelee kuwabariki. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.
Habari na heri ya mwaka mpya. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuiunga mkono Ananias Edgar TV chini ya kampuni ya Foma Entertainment. Bila nyie sie sio chochote. Lakini pia nina habari njema mwaka huu 2022 ni kwamba tunakukaribisha kwenye group letu la WhatsApp kwa ada ya shilingi 10,000 tu kwa kila mwezi. Huko utapata kuzisikiliza simulizi mbili kila siku. Yani moja ni ya riwaya na nyingine ni ya kijasusi au kivita. Simulizi hizo zinasimuliwa na Ananias Edgar pamoja na Volda bin Baijuka. Kwa utaratibu wa kujiunga tafadhali wasiliana na timu yetu kwa WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 255 659 982764. Karibu ulimwengu wa simulizi ndani ya kampuni ya Foma Entertainment. Asanteni.